Mzee, shikamoo.
Umekuaje baba?
Mami.
Ni rafiki yangu.
Yani baba uendo father, mzazi wangu, mlezi wangu wewe, utafanya mikutokana na gaidi aya yote nayofanya najitahidi, vituko tamaa mimi najitahidi, dadi wewe unajibebisha wewe, unajibebisha wewe, unajibebisha wewe, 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 yeah. Kisa nyumba ya urithi kwako visa haviishi, mkwe umempiga biti, kwangu wataki kuishi au kwangu usiishi, tatizo nyumba.
Baba. Baba.
Niko huku.
Sasa mimi naenda.
Haya. Umeniachia matatizo mimi.
Hamna, sio matatizo basi. Sasa najua mimi ni rafiki yako, kwa hakuna shida, mimi ngoja niende.
Sawa, wasalimie.
Naona umejituliza hapa nje.
Karibu. Karibu mwanangu.
Aise. Aise.
Karibu karibu.
Asante baba. No.
Mara
Ah.
habari za toka siku nyingi zilizopita.
Nzuri.
Toka juzi jana mpaka leo sina hali nzuri.
Mm. Mm.
Kweli naumwa.
Eh.
Vipi huko?
Ah, huku kwema. Bosi yupo na kusalimia.
Kazi zinaenda vizuri? Sawa sawa.
Ah, alipoona umepiga simu ukisema unaumwa, ikabidi akasema nenda kwenu kamwangalie babako kwanza.
Sawa, ndio mwana, kwa maana huwezi kujua na umwaje, ila nimeshapata dawa.
Hey.
Juzi jana nimeenda zahanati nikapata dawa, lakini sijapata nafuu aisee.
Aise.
Unashindaje?
Salama.
Mbona kama sikuelewi hivi? Kulikoni?
Hamna, niko sawa.
Kwa sawa?
Mm.
Nakuzeeka.
Niko sawa.
Mzee yupo?
Hey, ipo huko nyuma.
Yani baba uendo father, mzazi wangu, mlezi wangu wewe,
Umenielewa mwanangu? Naomba mchunguze mkeo. Mimi namkuta na kijana ndani hapa anasema eti ni rafiki yake.
Mke wangu huyu huyu. Na kama bado sijaamini.
Hujaamini? Hujaniamini mimi au hujaamini mimi?
Nimwambie sijaamini kabisa.
Ndio hayo mwanangu. Ngoja niendelee na kazi zangu.
Yani baba uendo father, mzazi wangu, mlezi wangu wewe, utafanya mikutokana na gaidi aya yote nayofanya najitahidi, vituko tamaa mimi najitahidi, dadi wewe unajibebisha wewe, unajibebisha wewe, unajibebisha wewe, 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 yeah.
Hizi jioni jioni.
Ya Mungu.
Ya Mungu. Sawa sawa. Sasa kijana wangu.
Anakuja na
Ai, ngoja kwanza njoo nichukulie kiti changu hapo. Awa, ya Mungu.
Bwana bwana.
Unajua sisi tumeshazeeka lazima tuvae miwani, usije ukanishangaa.
Umri umeenda.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa. Habari.
Inakuwaje?
Safi safi. Leta kiti, leta kiti. Au unawahi au unafanyaje?
Sasa yaani kuna kitu nataka nikuelezee fulani hivi. Yaani
Sawa sawa sawa. Sasa mimi ngoja ni maeneo haya.
naona hata hapa panatosha. Sasa unajua nini? Katika siku mbili tatu hivi kuna mambo kama vile siyaelewi.
Sawa sawa. Mambo gani? Mambo gani ya Mungu?
Sasa haya mambo ni mwanzoni ilikuwa ni kuhusiana na Fala.
Lakini sasa hivi
Father, unajua sisi ambao tumeishia na sawa. Father ndo nini?
Father
Ii, baba, sawa sawa, amefanyaje mzee?
nilikuwa nakwambia toka kitambo, muda wote huu nakwambia nakubembeleza. Mimi nakuhitaji bwana.
Swala gani?
Sasa nikwambia kuwa nakupenda mimi.
Lakini we baba, mi sikutaki, shakwambia.
Kwa nguvu utanitaka, utake usitake. Hii ni nyumba yangu, unaishi kwenye nyumba yangu mimi.
Hata kama ni nyumba yako baba, lakini kwenye hilo jambo sikutaki.
Niwape nyumba bado nalolitaka silipati.
Baba, nimeshakwambia kwamba mi sikutaki. Kama ni nyumba inabidi nikuache na mwanao.
Yaani tatizo kunikubalia mimi, unaona, yaani wewe uniache kwenye nyumba mjengo huu. Kuwa mwepesi.
Baba, sitaki. Nikwambie mara ngapi?
Hii ni nyumba yangu, ukitoka wewe na mwanangu aende. Mpaka ukinikubali, yaani ukifikiria ukaona umenikubalia mimi, yaani utakula bata, utaishi vizuri. Sasa kafanya TV mtoto wangu
Baba, nimeshakwambia kwamba usinisumbue.
Utanikubalia tu. Sibona nikatafute dawa wewe. Utanikubalia tu, wewe nitakwenda hadi kwa mganga. We, jambo langu mimi nimepata mjengo nije shindwa wewe. Na mburu mdogo wewe.
Sawa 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 sawa.
Sasa na leo sasa nilipotoka kazini anakuja ananiambia kwamba kuna mambo hayaelewi, kwamba wakati mimi nimetoka alikuwa maeneo itakuwa alikuwa shambani huko.
Sawa sawa sawa. Mzee wako huyo.
Huyu. Sasa anakuja anamkuta kijana wako.
Ni sawa. Kijana wangu, kijana wangu, kijana huyo wamesema.
Wamesema.
Sawa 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 sawa. Unajua sasa kabla sijakukatisha nikukatishe, sijui hapo ndo wanasema Waswahili. Kijana wangu yani kuna mambo yani ananifanyia siyaelewi. Hebu endelea na mimi nitakwambia.
Sasa unaona?
Endelea endelea, amefanyeje? Ndo nataka nilielewe hilo.
Sasa hapo alikuwa nyumbani, sijajua amekuja muda gani.
Sawa sawa.
Sasa wakati mzee anaingia kawakuta wako kwenye maongezi ambayo yani kwa muonekano ilikuwa ni maongezi ya kina.
Yaani unajua mimi sijaelewa kwanza, subiri. Yaani wamesema alikuwa anaongea na mzee wako ama?
Na ni wife.
Ah, Mama G. Sawa sawa sawa.
Sasa ndo unaona sasa ndo nani father akamuuliza, bwana huyu ni nani?
Hapo ndo unakuja sasa nakuletea.
Kaja kumjibu kwamba huyu ni rafiki yangu.
Sawa sawa.
Lakini kwenye maongezi yao ilikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakaa sawa. Sasa ndo na yeye kaona sio vyema kukaa nalo. Kamuita pembeni, kaambia bwana hivi na hivi na hivi, kwa ninachokusii fanya uchunguzi.
Ah, kwa hiyo unamaanisha mzee wako amekwambia yule kijana wa misemo na nini kijana wangu amemkuta na mke wangu. Sasa sikia, mimi nikuletee kitu. Hapo ndo
Wewe mkwire. Wewe mkwire.
Be?
Niletee maji ya kunywa huko.
Kisa nyumba ya urithi kwako visa haviishi, mkwe umempiga biti, kwangu hataki kuishi au kwangu usiishi, tatizo nyumba ya urithi. Vituko tamaa, mimi najitahidi dadi, wewe unajibebisha, wewe unajibebisha wewe.
Sasa cha kufanya hapa nitakiwa nisiende kichwa kichwa.
ni sawa sawa.
Nifuatilie kwanza ili nione mwisho wake au mbele yake kuna nini.
Ni kweli kijana, haya mambo ni watu wazima. Kwa yaani mzee kama amekwambia kitu, ujue kwamba ni kweli. Ila usikurupuke, usifuatie mambo ya mzee, unajua na wenyewe wanazeeka. Kwa cha kufanya wewe nenda nini na nini, nitakuwa tunaongea.
Sasa brother, mimi nikushukuru bwana.
Haina shida, haina shida.
Haya, asante.
Haya haya.
Haya.
Wamesema uko
Kisa nyumba ya urithi, kwako visa haviishi. Mkwe umempiga biti, kwangu hataki kuishi, au kwangu usiishi. Tatizo nyumba ya urithi. Vituko tamaa, mimi najitahidi dadi, wewe unajibebisha wewe, unajibebisha wewe, unajibebisha wewe, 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 yeah.
kijana wangu wamesema.
Naam.
Unawaza nini kijana wangu? Mbona kama una mawazo hivi?
Ah, asa niko vizuri.
Uko vizuri kweli? Mambo yanaendaje?
Safi.
Uko vizuri kabisa?
Mm.
Unajua nini kijana wangu? Yaani unajua nyie vijana nyie ambao nyie watoto vya 2000 nyie. Yaani kuna vitu mnavifanya ambavyo havieleweki. Yaani kama navyoona hivi unawaza lakini unajifanya wewe uko vizuri tu lakini kuna mambo unayawaza. Kuna sasa nikuletee kitu. Sikia nikwambie, kuna jana bwana, jana alikuja kijana hapa ya Mungu, namfahamu?
Ya Mungu.
Ya Mungu yule ambaye siku moja nilikwambia mchukulie maziwa. Huyo huyo.
Nimemkumbuka.
Nilimwambia sasa alikuja hapa anakushtakia wewe. Anakushtakia wewe kijana, kuna mambo unayafanya hayaeleweki.
Sasa kama yapi bosi?
Sasa sikia nakuletea hapo. Yaani wewe ila vijana kwa kweli, yaani wake wa watu. Achani mambo hayo, mtafungwa nyie. Sasa sikia nikwambie. Jana niliambiwa kwamba wewe kuna siku moja si ulikuwa wapi si wapi wapi huko ukafumaniwa na mke wa Mungu. Ni kweli ama nini wanakusingizia?
Aisee, kwa hilo bosi wananisingizia kabisa. Mi nitoke na mke wa mtu kweli? Hamna.
Sikia nikwambie sasa kijana, sasa hapo ndo umenishika kunako. Sikia nikwambie ya Mungu, yani ya Mungu mimi tulivyokuwa mimi na ya Mungu. Ya. Yaani wewe usione nacheka mimi tokea utoto wangu mimi nilikuwa nacheka tu, nilikuwa nacheka, lakini nikianza kukasirika nakasirika vibaya mimi. Yaani mwisho wa mwisho ukifanya mambo ambayo hayaeleweki, unakwenda kama yule kijana aliyekuwa anachunga ng'ombe. Unaenda. Sasa sikia kijana wangu. Kuna mambo unafanya ambayo hayaeleweki kabisa kabisa. Yaani yule ya Mungu hawezi kutoka nyumbani akaja kukushtakia wewe kwamba yani yule mzee, yani baba yake na ya Mungu. Baba yake na ya Mungu kuna siku alikufumania na mke wake. Mumekumbatiana kabisa hivi, mlikumbatiana au mlikuwa mmefanyaje? Hebu niambie, najua wewe unafanya mambo ya watu wazima lakini bado ni mdogo. Umekosea sana kijana wangu, umekosea sana. Kama unatoka na wake za watu
Sikia nikwambie bosi. Mi hilo ambayo ya Mungu anasema kwamba mi nimetoka na mke wake, unaona? Huo ni uongo kabisa, nisikudanganye. Mi siwezi nikatoka na mke wa mtu bwana. Mi nitoke na mke wa mtu kwa nini nitoke naye?
Sasa
Alafu ukiangalia hayo mambo mi siyajui kabisa. Mi mtoto mdogo na niona kama mimi hapa mi siwezi nikatoka na mke wa mtu kabisa, hilo ameniongopea kabisa.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, lakini iko hivi. Mtoto mdogo na mambo makubwa wanasema, unasikia kwenye muziki wanaimba huko akina Diamond ndio akina nani Harmonize. Sasa sikia, mtoto mdogo na mambo makubwa. Juzi nilikuwa nimekaa hapo ukanisaidia simu, nakumbuka? Ukanisaidia simu, Mama G ndo huyo akapiga. Yaani inaonekana mmetoka mbali sana na huyo mke wa mtu. Mke wa ya Mungu, yaani ya Mungu alikuja hapa anachukia kweli.
Sasa unaona pale ile uliponiita pale, naona ile simu ambayo ilipokuwa inaita, kuna jamaa aliniomba simu akasema, "Oh, ai, nisaidie simu yako hapa, kuna mtu nataka nimcheki."
Ni sawa sawa.
Unaona, mimi nikamgei simu, sijui aliongea nini. Kwa hiyo ndo maana yule mke wa ya Mungu alikuwa anampigia yule jamaa ndio msaidia simu ili wabonge, sijui ni ndugu yake yule. Kwa hapo mimi sijui kilichoendelea pale.
Na pale ulivyokuwa unanigombesha pale mimi sikujua kilichoendelea, mimi nilikuwa na angukia yani ambapo sielewi kabisa.
Sasa kijana, angalia usije ukanitoa kwenye mudi. Nilikuja hapa yani, nilikuja na vitu vingi. Sasa unataka kunirudisha nyuma. Unataka kuniambia kwamba
Baba. Baba huko. Sasa baba, lakini nataka tuongee kidogo. Nikusikilize. Nipo kimekuja mwenyewe. Okay. Ni kwamba
unataka kuniambia yule mke wa ya Mungu siku ile anapiga, alikuwa anampigia mwingine.
Eh.
Ah, kijana wangu acha mambo yangu. Ndakufuatilia. Ndakufuatilia, yani nikikuta unafanya hayo mambo ambayo hayaeleweki. Unachapa raba. Unachapa raba.
Sasa bosi, mimi mke ya Mungu mimi siwezi nikatoka naye. Mimi sasa hivi ninachojali ni kazi zangu, sijali mapenzi. Mimi huku kwenye mapenzi sipo. Halafu bosi, kuna kajobu nilikuwa nakamalizia pale.
Ni sawa sawa.
Nilikuwa nataka nikamalizie. Kwa hiyo ngoja mimi nikaende nikamalizie job yangu afu tutaongea baadaye ama.
Haina shida, ila nimekukuta unawaza sasa mambo ya ajabu wapi na wapi. Wewe kijana nenda wewe, haina shida. Yaani vijana wa siku hizi bwana. Unatoka na mke wa mtu utafungwa wewe. Utakuja kufungwa tu yani.
Mimi mwanangu, ulikuwa unasemaje?
Sasa mzee, kuna malalamishi ambayo nimeyapokea ambayo hayo malalamishi nimepewa na mke wangu.
Unasemaje?
Ni kwamba wewe unamfuatilia na ukiachana kumfuatilia unamtaka kimapenzi.
Kwa hiyo ndio njia ya kunifukuza?
Sio kama nakufukuza.
Kwa hiyo ulikuwa unataka?
Mimi hapo ndo yani najua wewe ni mzee wangu. Ukiachana na hilo, mimi ni mtoto wako na huyu mke wangu ni mtoto wako. Kwa hiyo yani ukitufanyia vitu kama hivyo vinakuwa haviweki picha.
Sasa hivi una kiburi, unadharau, unakoroma unavyotaka. Kwa hiyo unamwamini nani hapo?
Sasa mzee, hapo cha kufanya mimi naona yani kwa mfano mtu hapa akaja akakuta tunazozana kuhusu hili, itakuwa ni picha mbaya. Kwa hiyo mimi naomba yaishie hapa, kikubwa ujumbe nimeufikisha.
Ujumbe umeufikisha. Sasa hivi una kiburi, unajisikia. Unafikiri inashika bure hii. Wewe bado ni mwanangu, naweza nikakupitisha vyovyote vile ninavyotaka. Toka, toka, toka. Nitamtafuta tu.
Yani baba, uendo father, mzazi wangu, mlezi wangu wewe. Utafanya mikutokana na gairi, aya yote nayofanya najitahidi, vituko tamaa mimi najitahidi, dadi wewe